Guys, hey, asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Kidero Yasuba. Mtetezi wa wananchi. Mtu wa one term, mimi ni mtu wa one term. Hata mulie ni one term. Mimi nataka niambie hivi mapresident wa Kenya, Tanzania, Uganda, mstyle up. Hakuna haja mdikteti wananchi wenye mnataka. Hii dunia si yenyu. Siku moja mtakuja kukufa na mtaacha hizo viti. Na siku moja pia si hata kukufa, mtakuja kutoka kwa mamlaka, mtakuwa raia kama Uruguay. Sasa wakati mnakalia viti, mwache kutumia watu vibaya. Unaona venye huyu mama anadictate watu. Bwana, mimi nashindwa huyu mama. Huyu mama kiti alipatiwa tu. Amekalia kiti ya mkufi, lakini anaruli watu ni kama alienda akatafuta kura. Ati huyu mama ameweka watu wake wenye wanavai nao, wako nao kwa debe, anajiweka yeye ndio Suluhu, yeye ndio mama, yeye ndio Hassan. Tu watu wengine wanatolewa. Bwana, hii ni udikteta tujaiona. Mimi nataka niwaambie Watanzania, kumbe nyinyi nimekuja nafikia nyinyi ni waoga, kumbe nyinyi ni watu wako na maana. Na saa hii ni wakati yetu sisi. Hakuna haja tuchague viongozi wenye wanaturuli vibaya. Tanzania nimekubali venye kitu mmefanya. Na Tanzania finyeni hapo. Hata sisi tutakuja kuwasaidia. Mtuonyeshe tu njia vile tutakuja hapo Tanzania tuwasaidie. Tukimaliza tunaenda Uganda. Tukitoka Uganda tunaingia Kenya. Huyu Kasongo pia lazima tumfinye tu mmefinya huyu Suluhu. Ati mtu ananiambia mimi support William Samoei Ruto. Siwezi. Kama hii ndio vitu wanafanyia watu. Sasa hiyo huko ameweka curfew. Na mimi nataka niwaambie bwana, ukishindwa enda tu nyumbani. Wacha kuleta damu watu wakufe kwa sababu ya kiti. Enda tu nyumbani. Enda tu nyumbani. Wacha kukufia kwa hiyo kiti. Mwingine ako hapa Uganda. Anabebwa na yule na campaign. Hata ametoa nini? Sijui ni skeleton yake, sijui ni nini, mfano yake. Ametengeneza ati ninatembea kwa baisikeli najifanya na campaign. Kumbe ni mgonjwa. Bwana, tuache kukua watu wa binafsi wenye wanakatalia kiti. Ati unataka kukaa kwa kiti hadi ukufie. Sasa nasikia watu wengine ati Ruto akalia 7 years, 7 years. 7 years wewe mwenyewe unasema 7 years. Hii 3 years peke yake. Hakuna kitu ya mtu amefanya. 7 years kumpatia atafanya nini? Sasa ameanza kukampeni. Bwana, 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 mimi nataka niwaambie. This time hata hapa Kenya pia hata sisi tutawekewa lockdown. Na tuogopi. Na nimekubali, nimeheshimu majeshi wa Tanzania. Jeshi wa Tanzania, jeshi wa Kenya pia chukueni example ya Tanzania. Tanzania majeshi wao ni watu wazuri sana. Suluhu wewe utakikane, enda ukae na bwana yako mwenye ulichukua. Wewe si bwana yako pia. Wewe umeenda kwa bwana ya watu. Wewe ni bibi wa nne. Wewe hata si bwana ya mtu, wewe ni Uruguay. Wewe kila kitu umeijako, ikuwe bwana umeijako, ikuwe uongozi umeijako. Sasa wewe ni president mgani? Watu wa Tanzania hawezi ongea. Bwana, yeye ni ujinga ya hali ya juu. Unapata mtu kama msanii anabada na support tu Suluhu Hassan, anaenda kumdanzia. Wajinga nyinyi, kumbafu nyinyi. Na wananchi wanaumia. Bwana, sisi tunasema hivi, hatuwezi kubali nchi zetu ziharibike kwa sababu viongozi wengine hata wako na pesa wanatumia watu vibaya. Hiyo hatuwezi kubali. Hata sisi hapa Kenya 2027 William Samoei Ruto na hiyo ile baro yake anaenda nyumbani. Hakuna kitu kingine hata mimi Raila kuniacha kwa William Ruto. Raila aliniacha peke yangu. Raila hakukufa akiniambia ni support William Samoei Ruto. Raila hakusema kitendo kama hiyo. Raila alisema to support William, watu wapatie Raila Ruto time hadi 2027. 2027 ikifika Ruto anaenda nyumbani. Hivyo Raila alisema. Lakini mjinga mwingine unapata anasema Raila alisema ati 2027 ati tupatie Ruto hadi 2032. 2032 Raila hakusema kitendo kama hiyo. Hiyo ni maneno unasema. Hiyo mwache kuwakelea Raila. Hiyo ni uongo ya hali ya juu. Raila kusema ati tupatie Raila Ruto hadi 2032. Hiyo hakusema. Raila alisema tupatie Ruto hadi 2022. 2022 kila mtu ajipange. Na mimi nataka niambie jamii yetu, tuangalie chama yetu ya ODM. Mtu asikuje Saa hii ati chama yake imemshinda, anakuja kuleta ukatili, watu mkosane. Kila mtu akae kwa mlango ya mama yake. Kama uliwacha kwa UDA, kaa kwa UDA. Kama uliwacha kwa ODM, kaa kwa UDA. ODM. Kama uliwacha kwa Wiper, kaa kwa Wiper yako. Wacha mambo sasa, unaona ODM ni mzuri, unaacha chama yako na kuja tusimame president. Hata ODM pia itasimamisha president. Tanzania, mimi nawashukuru sana. Mmewashukuru sana kazi mnafanya. Na hatuwezi kubali nchi zetu tuchague viongozi wenye wanataka kuruli watu vibaya. Bwana, hiyo ni ukatili ya hali ya juu. Hata mtu mwenye mna compete na wewe unamfunga. Hata but wewe mwenyewe unataka kuwa kwa ballot peke yake. Hata Wakenya wananchi wanyamaze. Hapo hata Uganda pia kwa Bobi Wine itakuwa tu hivyo. Sasa ni wakati wao watu wenye wamedhulumu wananchi ni kwenda nyumbani. Ukuwe MP, ukuwe governor, ukuwe MCA, ukuwe women rep. Kama unadhulumu wananchi, ni wakati wako kubeba virago. Hata hapa Kenya tu ni hivyo. Kwenda. Kuna mambo ya kubembelezana saa hii. Wewe kama unajua ufanyi kazi, wewe ni one term. Hakuna kubembelezana. Hakuna kubeba mkono ya mtu. Mnajipiganga vifua mko na pesa. Hiyo pesa wachague sasa. Ama kama si pesa, watoto wenyu na marafiki zenyu na magirlfriend wenyu wawachague. Sisi wananchi tutachagua mtu mwenye anasimama na Wakenya. Ama sisi kama nini? Nchi zetu, ikuwe Tanzania ikuwe Uganda, tutasimama na watu wenye wanasaidia wananchi. Si mtu mwenye anatetea tumbo yake hata nakudanganya shilingi 200 tumchague. Hii hakuna. Tunakula 200 yako na tuna kura tunajua pale tutaweka. Pesa nayo kupatia usiwache, chukua pesa kula. Ujue pale tutaweka kura yako.